Habari za mwaka mpya. Nina imani kwamba ulivuka mwaka vyema na kila kitu kilikuwa shwari. Asante sana. Jina langu ni Isaac Waihenya. Karibu tena sana kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya. Hivyo kama bado hujasubscribe, basi fanya kusubscribe ili mambo yote siku zote yaweze kuwa bomba moja kwa moja. Na imani itapelekana vyema mwaka huu wa 2024. Mambo yatanyooka, mambo yatalainika. Thank you so much. Subscribe na uweke notification on ili tuweze kusonga mbele kwa pamoja siku zote. Huyu unayemuona hapa ni mwanadada kutoka eneo la Kiambu, jina lake kiduchu halijawekwa wazi vile, lakini anazagaazagaa kwenye mitandao ya kijamii. Na ambacho kimefanya nimwangazie ni kuhusiana na ujumbe ambao ameuzungumzia moja kwa moja. Na mwanadada huyu kutoka eneo la Kiambu amezua sana na anazungumzia swala nzima la Mungiki, kundi haramu la Mungiki. Ni swala na ambalo limekuwepo siku za hivi majuzi kwamba kuna wanasiasa na ambao wanalalamika, oh, pamekuwepo na ujio sasa na kufufua kundi lile haramu la Mungiki. Na tayari ni swala ambalo limezungumziwa pia mwaka jana. Maina Njenga ameweza kukamatwa mara kadhaa kutokana na tuhuma tofauti, lakini wameonekana wafuasi wake wakienda kumfuata mahakamani kwa ajili ya kuonyesha kile tunasema ni umoja na uzalendo na ile solidarity, yani umoja ule wenyewe. Na walipofika pale hapo ndipo mambo yalianza kwamba walitajwa kwamba ni kundi haramu la Mungiki. Maina Njenga ana nia ya kufufua, hata amehusishwa mara moja au nyingine Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Na wamelalamika jana baadhi ya viongozi, na hivyo walichokilalamika mwaka jana, kumradhi, ndicho hichi anachokilalamika mwanadada huyu. Anasema kwamba pana nia ya serikali na baadhi ya viongozi wa eneo la mlima kujifaidi kwa kuua vijana wa eneo hilo. So kwamba order ya Mungiki it's shoot to kill. Hivyo kipindi wanapoanza kusema kwamba vijana wa eneo la Mlima Kenya wamegeuka Mungiki, hili ni kuanza kusema kwamba wote wauawe au wale ambao watahusishwa na hilo ni wauawe, kwa kuwa kundi la Mungiki ni kundi haramu, ni kundi na ambalo halikubaliki, limewekwa katika orodha ya makundi ya kigaidi. Yani Mungiki anatritiwa kama Al-Shabaab nchini Kenya. Hivyo kuhusishwa na Mungiki inamaanisha utafanywa anachoweza kufanywa Al-Shabaab, ambacho shoot to kill. Mwanadada huyu anaonekana kulalamika akisema kuanzia na mwakilishi wa kike kuja pia katika viongozi wa eneo la Mlima Kenya, ikiwemo hata viongozi wakuu eneo lile, ni baadhi ya wale ambao wanahusisha vijana wa Mlima Kenya na Mungiki, nia ikiwa tu ni kuweza kuwaua. Lakini kipindi cha kura walikuwa wanawaita mahasla. Hivyo anatia wasiwasi sana hilo, akisema kwamba linadhoofisha, linatia wasiwasi. Hebu pata kumsikiza mwanadada huyu unapofanya kusubscribe. Kama bado hujasubscribe, pata kuisikia kauli yake Jumanake anakereka sana na swala hilo, na anasema kwamba ikiendelea hivyo, hii ni mbinu ya kuua vijana wa Mlima Kenya. Wewe kauli yako ni ipi kuhusiana hilo? Wacha comment ya kwako kwenye comment section, tuzidi kusemezana.
Nimeambiwa niseme na Kiswahili. Mahali tumefika, tumefika mwisho. Wakiomba kura wana vijana wetu na youth wetu, na sisi mama zao walikuwa nasema ni hustlers. Saa hii wamebadilika, wakiwa wameongozwa na women rep wa huku, wakiita watoto wetu nini? Mungiki. Wewe unajua Mungiki anafanyangwa aje? Shoot to kill. Hiyo ndio order ya Mungiki, shoot to kill. Kwa hivyo sasa wanataka kuua watoto wetu. Januari ni imefika. Mimi naongea nilikuwa na hasira ya mwanamke, ya mama amezaa akatoa mtoto na tumbo, na sisi yes niĩ nĩgũtindĩka ngaciara mwanake. Mwana wakwa rĩu ũmũthĩ etagwo Mungiki, na rĩrĩa aheana kura arĩ hustler. Nĩguo ii. Sasa nawauliza, kama mtoto yangu ambaye nimezaa na tumbo yangu nikasukuma akatoka, akipeana kura alikuwa kijana mzuri, saa hii amekuwa Mungiki. Na mnajua order ya Mungiki ni shoot to kill. Mnataka kumaliza vijana ya Kiambu, mnataka kumaliza wasichana wachanga wa Kiambu. Mumeleta madawa huku, watu wanakunywa madawa, pombe inapeanwa free. Mkitudanganya hapa mna deal na pombe. Mnapeana school fees, ndio hiyo inakuja January, wazazi wataitisha school fees. Tumesema imetosha, punda amechoka.
Amechoka.
Punda amechoka.
Amechoka.
Haya, acha niongee tu kidogo tu dakika moja.
Ndakĩrwo nĩ nĩngũkĩaria. Reke nĩ ndaheo handũ.
Niona ndĩrenda kwaria kaũndũ kanini.